Shalom, shalom. This is Eunice Ministry, Flowers of Marriage. Karibu sana kwenye TV yako pendwa na kwenye familia hii ya Eunice Ministry. Nimekuja tena na video nyingine nzuri kabisa ili tujifunze kwa pamoja. Nimesikia msukumo ndani yangu kuongelea kitu ambacho duniani watu wote wengi sana hawavalue kitu ambacho wanacho mpaka wakipoteze. Sasa mimi nimekuja kukwambia value what you have before it's too late. Anza kuona kitu, kukidhamini kitu ulichonacho wakati unacho. Kuna mtu mpaka aipoteze ndoa ndo anaanza kuona umuhimu wake au thamani wake. Ana ndoa, yuko ndani ya ndoa lakini haidhamini ile ndoa yake. Inaweza ikawa ni kazi yako, hauithamini kazi yako kabla hujaipoteza. Ukishaipoteza ile kazi ndo unaanza kuangalia kuona, jamani, kumbe hii kazi ilikuwa na muhimu, kumbe hii kazi ilikuwa inanisaidia kukea mahitaji yangu, kulipa ada za watoto, kufanya moja mbili tatu. Ukiwa na hicho kitu kidhamini. Inaweza ikawa ni mzazi wako, wakati mzazi wako akiwa hai ulikuwa umdhamini, ulikuwa unamdharau, lakini ukishampoteza mzazi wako akawa hayupo tena duniani, hauwezi kumuona tena, ndio unaanza kuvalue, ndio unaanza kuona thamani yake. Anza kuona thamani ya kitu ulichonacho ukiwa nacho, sio ukishakipoteza ndio unaanza kuona thamani ya hicho kitu. Na watu wengi kabisa wana hiyo huo udhaifu, sijui nitaita udhaifu au nitaita nini, hawadhamini kitu walichonacho mpaka wakipoteze kile kitu ndo wanaanza kuona thamani yake. Dhamini hicho kitu chako ulichonacho, dhamini simu yako, dhamini TV yako, dhamini hicho chombo ulichonacho, ni sahani yako idhamini, ipe thamani yake. Ni mumeo mdhamini, ni mkeo mdhamini, wakati uliye naye, wakati ambapo unaishi naye, muheshimu, mdhamini. Lakini watu wengi wanaanza kudhamini kitu mpaka wakipoteze. Umepoteza ndoa, ndo umeanza kuona ndoa ni ya muhimu, ndo umeanza kujuta. Na wakati ulipokuwa ndani ya ndoa ulikuwa hudhamini hiyo ndoa yako, ulikuwa uiheshimu. Please, I beg of you my people, just dhamini ulicho nacho ili Mungu aone kwamba wewe ni mtu wa maana kabisa duniani. Unajua tupo katika dunia hii, lakini mimi huwa nashangaa wakati labda una your brother, your sister, haumdhamini your sister, haumpigii simu, haumjulii hali, lakini wakati akifa, akiondoka duniani ndio unakuwa pale unalia, unagaragara. Wakati akiwa hai ulimdhamini? Uliwahi kumpigia hata simu siku moja kujua anaendeleaje? Kuna wakati labda alikosa hata chakula akakushirikisha, haukudhamini uhai wake, lakini wakati akiwa hayupo unaanza kulia, unaanza kutafuta mchango. Hiyo sio vizuri. Ukipoteza kitu ndio unaanza kuvalue kile kitu, ndio unaanza kuona thamani ya kile kitu, lakini wakati una hicho kitu unadharau kile kitu. Na kitu kingine niseme ni kwamba unakuta wazazi wako wako kijijini, unakuta labda hata kanga moja hujawahi kumpelekea mzazi wako, lakini wakati ameondoka ndio unaanza oh, jamani, ningejua, laiti ningejua ameondoka hatarudi tena. Ulimdhamini wakati akiwa hai? Hata sio kumnunulia kitu tu, kule kumjali, kwenda kumtazama. Lakini unakuta mtu akiondoka ndio unapeleka maua, yatamsaidia nini? Ndio wakati huo unaanza kutangaza na kusema sifa za mtu wakati akiwa hayupo duniani. Value what you have before it's too late, kwa sababu kuna siku inakuja utatamani sana huyo mume wako ambaye ulikuwa unamdharau angekuwepo hapo, angalau upige story na yeye, angalau mbadilishane mawazo. Atakuwa ameondoka daima, labda alikufa. Sasa utaanza kutamani urudishe nani nyuma, haiwezekani. Value what you have before it's too late. Mungu atusaidie kudhamini kile tulicho nacho. Mvalue mchungaji wako, mvalue mtumishi wa Mungu aliyeko juu yako, mafuta yaliyo juu yako ya heshimu, babako ya kiroho mheshimu. Before it's too late, before achoke na wewe, before aseme nimemfuatilia huyu nimechoka sasa. Value what you have before it's too late. Mimi kuna kitu huwa nasema siku zote, usiwahi kumdhamini mtu, yani unamdhamini mtu wakati amekufa, akiwa hai ulimjali? Uliwahi kununua hata Hata uliwahi kununua hata mahindi kilo 1 ukampelekea ale wakati akiwa hai, lakini akifa utakimbia kwake, utaanza kupika, utaanza sijui kufanyaje. Ulimvalue maisha yake? Wakati alipokuwa anapumua, uliwahi kumdhamini? Uliwahi kumtembelea? Uliwahi kumtia moyo? Uliwahi kumwambia unaweza? Uliwahi kumuonyesha yeye ni wa thamani, maisha yake ni ya thamani? Lakini wakati hayupo, wewe ndio wa kwanza kufika pale. Wewe ndio wa kwanza kuandika kwenye mtandao rest in peace. Wewe ndio wa kwanza kuonyesha kwamba alikuwa mtu aina gani. Kwa nini usimpe mtu maua yake wakati akiwa hai? Kwa nini mtu usimpe sifa zake wakati akiwa hai? Umpe sifa azisikie, sio wakati ameondoka unampa sifa mtu ambaye hasikii. Ina faida gani? Value what you have before it's too late. Sio masuala ya mtu kufa tu. Unaweza ukawa una ndoa yako, lakini ukumvalue mkeo wakati mnaishi. Wakati mlipoachana na divorce ndo unakuja kukumbuka, kuona jamani, kumbe alikuwa wa thamani. Wakati huo umeshampoteza kwa sababu ukumthamini. Wewe unaweza ukawa ni mme wako, ukumthamini mme wako, ulikuwa unadharau, unaona kama sio wa maana, lakini wakati mmetengana, mmeachana, ndio unaanza kuona angekuwepo, kumbe alikuwa na faida, kumbe kuna vitu alivyokuwa anafanya, lakini wewe wakati mnaye ulikuwa huvidhamini vile vitu. Sio kwamba ni masuala tu ya kifo. Mtu anaweza akawa yupo hai lakini mlitengana naye haukudhamini. Lakini kitu kingine, unaweza ukawa kuna mtu alikusaidia wakati ulipokuwa unapitia kwenye shida, au akakuweka kwake ukaishi, akawa anakulisha, anakunywesha, lakini hukudhamini alichokuwa anakufanyia. Wewe ulitoka ukaenda ukanena maneno, ukamsingizia na maneno mengine. Ulikuwa unaishi naye, alikukaribisha, akakupeleka mkoa fulani, huo mkoa hata ulikuwa ufahamu, na ukafikia kwake akakupokea. Unatakiwa umheshimu huyo mtu, lakini wewe uliondoka kwa dharau, ukaenda ukamsema vibaya, ukasema labda hata alikufukuza na wala hakukufukuza, ukaenda ukamsemezea maneno mabaya kwa watu. Value what you have before it's too late. Sasa ile kitu ambacho ulitoka ukaenda kumsema huwa kinakusumbua moyoni mwako, unajiuliza nitarudije kwa yule mtu nikaombe hata msamaha. Anaweza akawa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa anakuelekeza, mwanangu, acha kupita hii njia, sio sahihi. Anakuelekeza mambo mazuri ya ufalme, lakini wewe ukadharau, ukaondoka kwa dharau, ukaondoka kwa kejeli. Sasa hivi leo hii unajuta, unauliza ninaweza kurudije pale nikaombe msamaha, lakini umeshaharibu, it's too late. Sasa ninakuomba ndugu yangu, value what you have before it's too late. Anaweza akawa ni msaidizi wa kusudi. Mungu amekuletea mtu ambaye ni destiny helper, akusaidie kufika kwenye kiwango ambacho usingefika ukiwa peke yako, lakini wewe ukadharau yule destiny helper, haukuweza kumhendo, haukumuomba Mungu akupe hekima uendeje na huyo mtu ambaye amekuletea kwa wakati huo. Wewe ukadharau, ukamchukulia poa, wakati ameondoka ndio unaanza kusema yule destiny helper alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, lakini wewe kuna ulidharau kile ambacho Mungu alikuletea. Niwaombe ndugu zangu, tuheshimu tulivyopewa na Mungu, au tuvidhamini vile ambavyo Mungu ametupa kabla hatujachelewa, ili tusianze kusema laiti ningelijua, tusianze kujuta baadaye, maana majuto ni mjukuu. Bwana Yesu atusaidie kabisa. Mungu awabariki sana, asanteni sana kwa kunifuatilia. Like video zetu, follow kwenye channels zetu, subscribe, like, share na uguze hiyo alama ya kengele ili wakati wote ninapo upload video mpya uwe wa kwanza kuelewa kwamba nimeupload video. Mungu awabariki sana. Majina yangu naitwa Eunice Njau, nawapenda sana. Chao chao, shalom shalom.